Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Bwana, kama vile ambavyo nimekuambia awali kwamba leo niko eneo hili la Kigamboni kwenye magari haya ya kwendea Temeke, ya kwenda Cheka, ya kwenda Mkuranga na maeneo kadha wa kadha. Niko hapa na lengo la kuwa hapa ni katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na RAMADHAN QUIZ ndio kipindi ambacho niko nacho. Naona hao ndugu zangu wakiwa tayari wamesimama mbele ya gari lao, bila shaka wao wakiwa wanasubiri muda wao ama zamu yao ifike, gari isogee eneo la tukio iweze kupakia. Lakini kwa sababu hii ni RAMADHAN QUIZ na Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, tunachangamshana, tunaelimishana, lakini pia tunapeana majibu kwa kile ambacho tunakuwa hatujakipatia katika usahihi wake. Jamani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sheikh, naanza na wewe kwanza.
Inshallah khairi.
Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tujue jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Ali Abdalla Asmani, mkazi wa Kigamboni. Kazi yangu kama unavyoona daladala Kigamboni Buyuni.
Na chombo ndo kiko hapa nyuma kinasubiri muda ufike ukapakia, ama unapakilia hapa hapa?
Na chuma ndo kama unavyoiona hii hapa. Hapa hapa Mwanamtibu hii.
Okay. Sasa swali langu dogo tu tuweze kufahamishana, kujuzana. Kama hujui basi tunapeana majibu.
Hamna shida.
Ni nabii gani aliyetajwa mara nyingi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Kidogo cha hapana hiyo. Hiyo kidogo. Hiyo bila hapana.
Hii naweka kiporo kwanza, ngoja nihamie hapa. Labda baba, upande wako, jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Isa Abdalla Shaweji,
Swali ambalo nimemuuliza ndugu yako hapa na wewe hilo hilo, ni nabii gani aliyetajwa mara nyingi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu?
na mimi gumu kidogo.
Na yeye kwake pia gumu, lakini hapa nimekuta wako watatu, bila shaka mmoja wapo anaweza akaokoa jahazi. Kaka, jina lako na ni mkazi wapi?
Jina langu naitwa James Mikaile.
James Mkaida, upo kwenye mfungo kwa Kwaresma ama mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa kweli hapa msimu sijafanikiwa.
James anasema msimu huu hajafanikiwa, lakini kwa wewe tu ambao unafuatilia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Swali langu ambalo nimefungua nalo kipindi, ni nabii gani aliyetajwa mara nyingi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu? Jibu ni Nabii Isa. Hawa wameshindwa kung'amua ama wameshindwa kujua jibu la hilo. Lakini hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Salamu kwa mtu mmoja ndani ya kipindi cha Ramadhani. Ungependa labda salamu zimfikie nani?
Napenda kutuma salamu kwa Imamu Shomari Abdalla akiwa Kibada.
Yeye ametuma salamu kwa imamu. Na kwako hapa
Mimi bwana napenda kutuma salamu kwa ndugu yangu Big Boy kutoka Kigamboni hadi Koo.
unamwambiaje huyo?
Hadi Koo bwana, mwambia Ramadhani karimu, Ramadhani njema, na afunge kwa amani, ajisikie yupo uhuru.
Adiko yuko pembeni yako nini? Yuko pembeni yako nini? Eh bwana, aliyetumia salamu kumbe yuko hapa hapa karibu. Hapo mimi nimefanya kulingamua tu ile. Hii ni RAMADHAN QUIZ na Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Eh bwana Bigi, kwanza kula gwara hii. Yaani tuko hivyo tukikutana na wadau hapa basi tunakwenda namna. Bigi, jina lako na ni mkazi wapi?
Naitwa Salum Mwali na Kigamboni kabisa.
Ya salamu imepanda somo. Ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapita mitaani kwa ajili ya kuuliza maswali. Kama unajua inakuwa vyema, wengine nao wanapata darasa. Kama hujui basi tunapeana majibu katika mambo yaliyo mazuri. Mwezi wa Ramadhani huu tulionao ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Shehe wangu hilo bado sijafikia kuweza kujua hilo. Sijajua.
Shehe, unafunga lakini hujui kwamba unafunga mwezi wa ngapi?
Bado kidogo nilipita kidogo hilo. Nadhani kama ilikuwa kwa mwezi wa kwanza kasikosei.
Yeye anasema inawezekana ikawa mwezi wa kwanza kama hakosei, lakini hana uhakika na hili jibu ambalo yuko nalo hapa. Tuko hapa bado tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali, na leo tukiangazia stendi hii ya Kigamboni hapa ambapo mabasi ya kwenda sehemu tofauti tofauti yanapatikana hapa. Hapa pia yako magari yanakuwa na Machinga Complex yanapatikana eneo hili, na hii ni RAMADHAN QUIZ na Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kama hivi ambavyo unaona gari ambalo liko nyuma hapa, hii ni Kigamboni Buyuni, lakini pia wadau mbalimbali. Namuona mama hapa akiwa na mtoto wake, labda kwa uchache tu. Bi mkubwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaelekea wapi muda huu? Naam?
Mimi nimekuja hapa hapa tu.
Umekuja hapa hapa. Basi changamshane tu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Muislamu ndugu yake Muislamu, kwa pamoja tunaelimishana, tunafahamishana, lakini inawezekana kuna kitu mimi sikijui wewe unakijua, ama wewe unakijua mimi sikijui, ndio iko hivyo. Swali langu dogo tu, naomba tusaidiane katika kulijibu. Kwanza jina lako na ni mkazi wapi?
Hidaya.
Mkazi wapi?
Kimbiji.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao tumefunga ni mwezi wa ngapi katika kalenda ya Kiislamu?
Mwezi wa 9.
Yeye anasema Ramadhani ni mwezi wa 9 katika miezi ya Kiislamu. Hakumumunya wala hakutema, ametoa kitu ambacho yeye anakifahamu.
Nikupe hongera sana juu ya hilo. Firdaus TV inakupa nafasi kwa sababu umetaja jibu lililo sahihi. Wengine wameelimika, maana walikuwa hawajui Ramadhani ni mwezi wa ngapi. Ungependa kumtumia nani salamu za Ramadhani?
Ningependa kumtumia mama yangu mzazi Sada Omar akopo Kimbiji.
Nikushukuru sana.
Asante.
Huyu ni dadangu ambaye nimetoka kuongea naye hapa, lakini pia namuona Ukti hapa akiwa amesimama vizuri sambamba na ndugu zangu hawa, wakiwa wote hawa ni wahusika wa kwenye mabasi haya ambayo wanakwenda Machinga Complex na maeneo ya jirani. Ndugu yangu, jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Emmanuel, mkazi wa Tabora.
Emmanuel, mkazi wa Tabora. Umefunga Kwaresma, umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi ni Mkristo kusema ukweli.
Sasa Kwaresma si wanafunga pia? Emmanuel, vipi bwana?
Mimi ni Mkristo.
Kwa umeshindwa kufunga hata Kwaresma?
Nafunga kwa siku ila muda mwingine sifungi. Ila kama kwa leo nimefunga.
Bwana, hawa ndo wadau ambao tunakutana nao maeneo kama haya na mambo kadha wa kadha akiwa anazungumzwa, kila mmoja akiwa anatoka eneo hili anakwenda eneo jingine, kama ambavyo unaangalia huyu bodaboda akiwa amewaleta hapa abiria hawa ambao watachukua usafiri kuelekea maeneo yanayohusika. Kama ambavyo nimekuambia awali, nyuma ya kamera kwa muda huu sasa yuko director Vasha ambaye kwa pamoja tunashirikiana katika hili. Namuona dadangu kwa mbali kule, ngoja nijaribu kumsogelea walau nibadilishane naye mawazo tu. Dadangu, habari yako?
Salama.
Jina lako na ni mkazi wapi dada?
Jacqueline, mkazi wa Temeke.
Jacqueline, mkazi wa Temeke. Upo kwenye mfungo wa Kwaresma au kwenye mfungo wa mwezi mtukufu? Maki kilemba kimekupendeza hicho.
Mi Kwaresma.
Umefunga Kwaresma. Hongera sana juu ya hilo. Unamfahamu Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadiri?
Hapana.
Hata kwa kumsikia?
Anamsikia tu lakini sijabahatika kumuona.
Ikitokea bahati labda umekutana naye hivyo uso kwa macho kama tulivyokutana mimi na wewe, ungependa umwambie neno gani?
Sina cha kuongea.
Sheikh Sharifu huyu anasema hana cha kukwambia, lakini hii ndo hali halisi. Tuko Kigamboni hapa na wadau kama hivi hawa wametupokea vizuri, tunajaribu kuongea nao na mengi tunajaribu hata kubadilishana nao mawazo, mambo yanakwenda hivi. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Twende, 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 twende. Tuko hapa, lakini pia naziona bajaji zikiwa zimekaa foleni hapa, madereva hawa wakiwa wanasubiria abiria wao, na kaka yupo hapa, kaka yuko makini kweli kweli. Kaka, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Jina lako na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Akida Semfuko. Mimi mkazi wa Kigamboni.
Hii si mfuko watu wa Tanga Tanga.
Mimi mtu wa Tanga bwana.
Umzigula hii.
Ah no, mimi Mbondei.
Mchuzi wa ndenju walio chimomo, mafere, mkuzi, enzi,
Enzi hasa hapo shule ndio maana yake.
uji kwa fenesi. Wengine hawajui.
Hawajui fenesi sitamu na sukari.
Fenesi tamu sasa tena uji upate ule wa chenga za mahindi.
Uji. Safi kabisa.
Sheikh Akida, hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tufahamishane tu, tujuzane katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni nabii gani aliyetajwa mara nyingi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu?
Nabii aliyetajwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Aha.
Kwamba ukatajwa mara nyingi.
Okay. Ah. Kwani Mtume Muhammad sio nabii?
Sasa unaniuliza hapo unijibu ujue. Sasa mfuko mbona nitaibu ndugu yangu?
Huyo ndio unamsikia sana kitabu.
Maana tunaachana mafere mafere pale, mimi naenda zetu kwetu Pangani kule.
Ah, ndio njia hiyo.
Napitia Bushiri, Madanga.
Madanga huyo.
Mpaka Pangani.
Masaika hiyo waiacha.
Masaika hiyo kwenye machungwa huko.
Aha, wewe sawa sawa.
Hii naona limekuwa gumu kidogo. Kipindi hiki ambacho tunafunga cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wangapi katika miezi ya Kiislamu?
Ramadhani ni mwezi wa kwanza kabisa Kiislamu.
Ndugu yangu huyu wa Tanga kabisa huyu, waja leo warudi leo na raha leo. Sisi kazi yetu kudeka tu. Kule Tanga kuna kibao cha karibu Tanga, lakini hakuna kwaheri Tanga. Ameshindwa kujibu mojawapo ya maswali haya ambayo nimemuuliza. Na hii ni Ramadhani Quiz na Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado tuko eneo hili ambapo tunajaribu kuwatafuta wadau walau kwa uchache waweze kutuambia. Labda ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam kaka.
Jina lako kaka na ni mkazi wapi?
Naitwa Msafiri Jumanne Saidi.
Sheikh Msafiri, upo kwenye somo leo?
Nashukuru Mwenyezi Mungu nipo kwenye swaumu.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, inakupa nafasi ya kukuuliza swali, lakini pia ukipata swali basi walau kutoa salamu tu kwa mtu mmoja ama wawili wale ambao utafaidika nao.
Sasa ndio.
Swala ya tarawehe ina adhana ngapi?
Ina azana tatu.
Yeye anasema swala ya tarawehe ina adhana tatu. Jibu lake hapana. Namuona kakangu yuko pembeni hapa na nitashirikiana naye katika walau kuweza kupata mawili matatu. Ha? Nikiwa bado niko huku naona na jezi ya mnyama huyu, bila shaka ataweza kunijibu vyema. Labda ndugu yangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sheikh, jina lako na ni mkazi wapi?
Muhammad Ndainu, mkazi wa Magogoni, Kigamboni.
Yeye anaitwa Muhammad, jina la nabii, jina la kipenzi cha Uislamu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, hii Firdaus TV Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tunazunguka kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani walau kuulizana maswali, lengo kuchangamshana. Tusiwe tumenyong'onyea sana kwa kusema kwamba Ramadhani leo tumbo la nyuma, Ramadhani la kitu kipita kama hivi, tunachangamshana, tunabadilishana mawazo, tunaongea mawili matatu. Endapo hutoweza kulijibu swali langu, nakupa jibu la swali. Lakini kwanza lazima nikuulize swali. Tuko ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Ramadhani hapo swali gumu kidogo.
Yeye anasema kwake hili limekuwa gumu, ameshindwa kulijibu. Lakini kama vile ambavyo naendelea kukwambia kwamba ukishindwa hili basi naendelea kukutafuta na kupa tena mwingine, na bajaji zikiwa zinazidi kuja hapa. Naona ndugu yangu amekuja hapa na kilemba kizuri, kilemba mujarabu, kilemba ambacho kimetulia. Alhabibi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pole na saumu, lakini pia hongera kwa kazi yako kaka, kutafuta riziki za halali.
Hongera kwa saumu, sio pole. Saumu ndio kuombe hongera.
Naam?
Hongera kwa saumu.
Ndio nimekwambia hongera kwa saumu, pole kwa kazi. Ndivyo Jina lako ni mkazi wapi?
Naam, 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 naam. Mimi hapa Kigamboni.
Upo Kigamboni.
Naam.
Hii ni Ramadhani Quiz na Firdaus TV. Lengo kupita humu kubadilishana mawazo tu, tuulizane maswali madogo madogo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hususan maswala haya ya dini. Upo tayari Sheikh?
Haya, dini sasa kidogo mategemeana na maswali yakoje hayo.
Haya kawaida tu alhabibi.
Kiwa mepesi sije kama mazito.
Na Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ndugu yangu hapa akiwa ndo kwanza amefika na anapokea kile ambacho kilichokuwa cha kwake yeye cha halali. Nimekwambia mtazamaji kwamba hapa tunafika hapa, lakini wengi unakuta ni wafanyabiashara hawa wa usafirishaji, na riziki za halali ndio hizi ambazo wao wanakuwa wanazipata kwa kadri Mungu ambavyo amewapangia. Swala ya tarawehe ina adhana ngapi?
Swala tarawih haina azana.
Yeye anasema swala ya tarawehe haina adhana. Jibu lake ndio, hajakosea, amejibu kwa ufasaha, ingawa alikuwa na wasiwasi kwamba inategemea na swali lenyewe, lakini maswali rahisi namna hii Sheikh unashindwaje kuyajibu?
Nimejaliwa kuyajua hilo kama hilo.
Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri?
Hapana, simfahamu.
Alianza kufanya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja.
Sharifu, Sheikh Sharifu. Naam.
Pindi ikitokea umekutana naye uso kwa macho, ungependa umwambie nini? Wewe mwenyewe kutoka moyoni.
Mimi zaidi labda dua tu. Kwa sababu kama unakutana na waja wema wakikuombea dua ndio jambo kubwa zaidi.
Firdaus TV inakupa nafasi kutuma salamu kwa mtu mmoja ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Salamu zako zimfikie nani?
Ungesema niwatumie wote waliofunga mwezi wa Ramadhani.
Inshallah pia vyema.
Toa moyo. Inshallah.
Yeye anasema amewatumia wote waliofunga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Ramadhani Quiz na Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na hii gari ambayo inatoka hapa, hii inatoka Kigamboni hapa ikiwa inaelekea Mwandege. Inaelekea Mwandege, na unaona haisi hii conductor yuko mlangoni kama hivi. Hii inaelekea Kibada. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado tuko eneo hili na maswali haya tukiwa tunaendelea tu kuyadadavua kwa uchache mtu aweze kujibu, lakini hizi zikiwa zinaingia, hizi zikiwa zinatoka na mambo kadha wa kadha kama hivi ambavyo unaona majambo yakiwa yanafanyika ndani ya kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Ramadhani Quiz na Firdaus TV. Ngoja nijaribu kuingia humu. Sasa unaona wadau wakiwa wamekaa humu na mambo kadha wa kadha yakiwa yanafanyika. Salamu alaikum jamani wanadaladala. Bwana Habibi, vipi hali ndugu yangu? Dereva, jina lako na ni mkazi wapi kaka? Da. Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii ni Ramadhani Quiz na Firdaus TV. Tuko eneo hili la Kigamboni, bado hatujatoka, ambapo tuko hapa tunajaribu kuongea na wadau wa sekta tofauti tofauti ili tuweze kupata walau maoni yake. Na sasa tumevuka kidogo, tuko upande huu wa pili kwenye kijiwe hiki cha bodaboda. Labda ndugu yangu, jina lako?
Ramadhani.
Ramadhani. Do, mashallah, Ramadhani, afu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani, nadhani leo uko ndani ya Ramadhani yako.
Naam, naam, ndio ndio.
Nije humu kwenye Ramadhani. Tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu? Maana Rama uko na wajina wako sasa. Je, wajina wako ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Hapana, sifahamu shangu.
Yeye hajajua Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu. Kiswali hili nalitupa kwa kaka mkubwa huku. Yawezekana akamsaidia mdogo wake, mwanae, lakini mfanyabiashara mwenzie wa sekta ya usafirishaji. Kaka, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhabibi, jina lako na ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Kigamboni, mtaa wa Feri.
Jina lako?
Mimi naitwa Hamisi Sefu.
Sheikh Hamisi, Ramadhani hapa nimemuuliza Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu? Sibadilishi swali hapa watu wawili watatu. Swali langu ni hilo hilo. Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Kwa kweli shehe wangu itakuwa ni changamoto, sijajipanga kwa kweli sielewi.
Yeye pia Sheikh Hamisi hapa anasema haelewi Ramadhani ni mwezi wa ngapi, lakini wadau bado wako hapa wakiwa wanasubiria wateja wao ambao kwao ni riziki ya halali kwa kila siku. Alhabib, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kif hali?
Tuko hapa majirani, umewasikia hawa. Swali langu dogo tu lakini linawatoa jasho. Bila shaka kwa utulivu wako huo utaweza kulijibu. Jina lako na ni mkazi wa wapi kwanza?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Kigamboni, jina langu naitwa Hamid Hafiz.
Swali langu umelisikia huku?
Sijalisikia, ongeza ukarudia.
Tuko ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika kalenda ya Kiislamu?
Katika kalenda ya Kiislamu Ramadhani inakuwa ni Ramadhani, si ndio? Yaani inakuwa inabadilika badilika. Sasa sijajua au
Ramadhani ni mwezi wa ngapi? Sio inafungwa mwezi wa ngapi. Ramadhani ni mwezi wa ngapi? Julai itabaki kwa Julai, Agosti itabaki kwa Agosti, hata kama itakuwa 2025, 2027, 2028, lakini Agosti inabaki kwa vile vile Agosti. Kwa Ramadhani kama Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
itakuwa ni mwezi wa katika miezi ya Kiislamu inakuwa ni sina kuwa mpaka yani ukishatimia mwezi wa 12 ndo inabadilika inakuwa na Ramadhani.
Hayo ni maelezo, hujajibu swali. Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Kwa ufahamu wangu mimi bado huko.
Yeye challenge hii ndogo tu ameshindwa kuidadavua, lakini Ramadhani mwenyewe yupo anasubiri labda nitoe jibu. Sheikh Hamisi hapa yupo anasubiri labda nitoe jibu. Lakini ngoja kabla sijatoa jibu, Alhabibi hapa yupo naye anataka, sijui anaokoa jahazi, bila shaka niseme hivyo. Labda jina lako na mkazi wapi Sheikh?
Sheikh, mimi naitwa Sheikh Fazil Mwidini.
Swali langu umelisikia ambalo nimeuliza wengine wote limewatoa jasho, mpaka ndugu yangu hapa limemtoa jasho kweli kweli, tumevutana vutana. Ramadhani mwezi wa ngapi Sheikh katika miezi ya Kiislamu?
Kwa mawazo yangu mimi labda naona ni mwezi wa 12 kwa sababu kutoka Ramadhani naingia mfungo mosi, mfungo mbili na mfungo tatu tunakula tena sikukuu.
Kwani mwaka mpya wa Kiislamu tunasherehekea mfungo ngapi?
Mfungo nne, mfungo nne.
Kwa hiyo mfungo nne unakuwa ni mwezi wa kwanza au unakuwa mwezi wa nne? Ukirudisha nyuma unapata jibu Ramadhani ni mwezi wa ngapi?
Mwezi 11 nafikiri.
Mfungo tatu ni mwezi wa 12 katika miezi ya Kiislamu. Ramadhani ni mwezi wa 9 katika miezi ya Kiislamu.
Kwa hiyo Ramadhani inakuwa ni mwezi wa 9.
Mtu akikuuliza kwa mfano leo tukiwa tuko ndani ya 10 la pili hili la mwezi wa Ramadhani na leo ni mwezi 15, basi tarehe unasema leo tarehe 15 mwezi wa 9 1445 Hijiria. Wahadha salam, niko hapa lakini pia wadau wapo huku wakiwa naendelea nao. Naona kakangu huyu ananitafuta tu kule amekosa nafasi, lakini hapa yupo, nitafanya naye wananchi wakiwa wanajiandaa na jambo lao. Alhabib, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh, naona una peruzi peruzi hapa lugha ya Arabia na kasida kasida hizo ambazo umeziweka hapo. Jina lako na ni mkazi wapi kaka?
Naitwa Juma Rashid.
Juma Rashid, tubadilishane mawazo tu katika masala haya ya dini hususan kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni nabii gani ametajwa mara nyingi katika Qur'an?
Nabii aliyetajwa katika Qur'ani
Aliyetajwa mara nyingi.
Mtume Muhammad.
Yeye anasema Mtume Muhammad ndio ametajwa mara nyingi kwenye Qur'ani. Jibu hapana. Labda niende kwa mwingine hapa. Yeye anazidi kunikimbia lakini wadau bado nawapata hapa na naendelea kushirikiana nao katika mambo kadha wa kadha. Labda Alhabibi, jina lako na ni mkazi wapi? Kwanza salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi mkazi wa Kigamboni. Jina langu naitwa Buhelezi Jumaa.
Jina Sheikh, naona hata mdomo unaonekana kwamba uko ndani ya siku ya 15 iliyotoka tumeanza kufunga.
Insha Allah.
Swali langu ambalo nimeanza nalo ni nabii gani aliyetajwa mara nyingi katika Qur'an?
Nabii aliyotajwa mara nyingi katika Qur'ani kwa haraka bila kupepesa macho, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeye naye amesema Nabii Muhammad ndio ametajwa mara nyingi kwenye Qur'an. Jibu lake hapana. Namuona ndugu yangu huku akiwa anaendelea kutoa maelekezo. Amekuja kule na sasa nimekutana naye hapa. Red handed, tuko pamoja. Salamu alaikum alhabibi.
Wa alaikum salam.
Tuko pamoja ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jina lako na ni mkazi wapi Sheikh?
Jina langu naitwa Mzume Juma Kombo, mimi mkazi wa Kigamboni.
Swali ambalo nimeanza nalo kipindi na ndio hili ambalo nazunguka nalo humu kwamba ni nabii gani aliyetajwa mara nyingi katika Qur'an?
Nabii
Naam?
Mtume
Ndio mtume. Mtume gani?
Muhammad.
Yeye naye anasema Muhammad ndio ametajwa mara nyingi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Jibu lake hapana. Niende hapa nijaribu naye shekhe akiwa naye anapata mawaidha kutoka huku, lakini na sisi tulikuwa tumemfikia, tupate pia naye kwake kabla sijatoa jibu. Alhabib, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari vipi?
Habari za majukumu shekhe?
Salama tu.
Naona uko mgundini hapo unatafuta riziki iliyokuwa ya halali kwako. Jina lako na ni mkazi wa wapi?
Muhammad Isa Salmu.
Sheikh, umefunga?
Eh?
Somo imepanda?
Alhamdulillah.
Leo tuko ndani ya siku ya 15, lakini swali langu dogo tu, ni nabii gani aliyetajwa mara nyingi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Nabii gani aliyetajwa?
Mara nyingi. Yaani kwamba kitabu kimemtaja sana yeye.
Nabii Musa.
Yeye anasema Nabii Musa ndio ambaye ametajwa mara nyingi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Jibu lake wewe ambaye labda utafuatilia haya kupitia hapa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kwa faida pia ya hawa, nabii aliyetajwa mara nyingi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Nabii Isa bin Maryam. Hii ndiyo jibu la swali langu kwa siku ya leo. Wengi wakiwa wamekariri kwamba Nabii Muhammad ndio ambaye ametajwa mara nyingi. Nabii Isa ndiye ambaye ametajwa mara nyingi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini kama vile ambavyo nimekwambia toka awali, tuko Kigamboni hapa ambapo tunaongea na wadau siku hii ya leo kuweza kupata walau kwa uchache tu mawili matatu kile ambacho wao wamejaliwa kukijibu, wamejaliwa kwa pamoja na sisi. Habibi, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Pole na majukumu Sheikh.
Asante.
Naona una peruzi peruzi hapo mambo ya Qur'ani Qur'ani na kaswida kaswida. Jina lako Sheikh na ni mkazi wapi?
Anaitwa Mwinyi, mkazi wa Kigamboni.
Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tunazunguka maeneo kama haya kukutana na wadau wenzetu, Waislamu wenzetu, kubadilishana mawazo. Tunaulizana masuala madogo tu ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ndani ya masala haya ya dini. Labda uko tayari Shekhe?
Sina ubobevu sana kwenye masuala hayo ya dini.
Basi nikuulize swali dogo tu. Na hakika baada ya kufuturu umeshapata rakaa zako tatu. Baada ya kupata rakaa tatu unapumzika kidogo, unaingia tena msikitini kuswali Isha. Baada ya Isha unaswali tarawih, ndivyo sivyo Sheikh?
Yaani baada ya kufuturu unafuata raka tatu.
Unapata rakaa tatu za magharibi.
Yani magharibi.
Baada ya swala za magharibi unapumzika, unaingia msikitini kupata nne Isha.
Ndio.
Baada ya Isha unaingia, unaendelea tena kuomba msikitini kwa ajili ya tarawih.
Tarawih.
Tuko pamoja hapo?
Sawa.
Swala ya tarawih ina adhana ngapi?
Haina azana.
Yeye anasema swala ya tarawih haina adhana. Ndilo jibu ambalo ametoa. Kwa wewe tu ambaye unafuatilia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Jibu alilotoa ndugu yangu ni kwamba jibu hili liko sahihi. Firdaus TV inakupa nafasi ya kutuma salamu za Ramadhani. Ungependa umtumie salamu nani?
Waislamu wote nawatumia salamu.
Huyu amenigusa kama yule ambaye nilianza naye kipindi kwamba Waislamu wote yeye ndio ndugu zake, amewatumia salamu wote kwa pamoja. Na hili mimi nalipongeza sana kwake. Nikushukuru kwa pamoja nasi. Endelea Sheikh kusikiza Qur'ani hapo. Salamu alaykum baba.
Salam.
Vipi hali?
Salama salama.
Jina lako na ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Magomeni.
Magomeni Dar es Salaam, Magomeni Bagamoyo.
Magomeni Dar es Salaam.
Yeye anasema Magomeni Dar es Salaam ndipo ambapo anakuwa anatoka huyu. Jina lako hujalitaja?
Naitwa Muhammad Shaban.
Sheikh Muhammad, ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapita maeneo kama haya kukutana na wadau kama nyinyi, kuulizana maswala madogo tu, walau ikiwezekana tubadilishane mawazo. Jibu kama ndio basi unapata nafasi ya kutuma salamu, lakini jibu kama silo pia tunafahamishana, tunaelimishana. Lengo tuweze kila mtu ajue kwamba kumbe kitu fulani kwa sikijui, usahihi wenyewe ndio uko huu. Nabii gani aliyetajwa mara nyingi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeye anasema Nabii Muhammad ndio nabii ambaye ametajwa mara nyingi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kama vile ambavyo nimekutanabaishia awali, swali ndio hili, lakini ukikosa na kupatia jibu hapo hapo. Nabii Isa ndio ambaye ametajwa mara nyingi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini pia nikupongeze kwa kujaribu, hujashindwa. Tuendelee kujifunza. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko director Vasha, mimi ni Alhabib Mungia.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.